Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninaitibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu zangu, leo nataka kuwaelezea aina za chuma ulete. Chuma ulete ndugu zangu wako wa aina tatu. Kitu cha kwanza lazima tukijue, pia tuelewe na hasara zake na faida zake. Lakini chuma ulete ambao wana hasara katika chuma ulete ambao ninawatengeneza mimi wako wa aina mbili tu. Kuna yule chuma ulete ambaye unaweza ukakabidhiwa ukawa unatembea naye madukani, lakini wafanyabiashara wengi sasa hivi jamani, wamejikinga, hasara inakuja hapo, unaweza ukahumbuka. Na pia kuna chuma ulete ambaye unatengenezewa, unakabidhiwa, unamweka katika mkoba wako ama katika begi lako, ila chuma ulete huyo sharti lake kila siku anaweza kuleta shilingi 100,000, na sharti lake 100,000 hiyo uitumie iishe siku hiyo hiyo. Huyu tunasema si chuma ulete mzuri, kwa sababu hufanyi marengo wewe uliyemchukua. Ila kuna huyu chuma ulete tunamuita magnet fill, ni chuma ulete baba, ni chuma ulete mama. Chuma ulete huyu anaweza kwa siku kuleta shilingi 600,000 mpaka 500,000 ya Tanzania, 600,000 mpaka 500,000 ya Tanzania, na pesa yake haina miko, haina masharti yoyote, uitumie vipi uwezavyo wewe, kwa pesa ya Tanzania. Kwa pesa ya Kenya anaweza kuleta shilingi 50,000 ya Kenya. Kwa dora anaweza kuleta dora 200 mpaka 300 chuma ulete huyu. Ila sasa masharti yake lazima uwe na begi jeusi, hata kama ni la mgongoni la kuvaa liwe jeusi, ndipo unapomuweka mule. Na chakula chake jini huyu kinakuwa ni ambari, ama kiumbe huyu chakula chake kinakuwa ambari nyeupe, ile unamfusha nayo, unapomfusha ndiyo huwa inampa nguvu ya yeye kuweza kuruka kwenda kukuchukulia mzigo huo sehemu atakayo yeye mwenyewe. Na spidi yake ya kwenda kuchukua mzigo huo huwa anatumia dakika 15 mpaka 20 kasharudi. Wale wateja wangu wengi ambao washaniomba niwatengenezee chuma ulete huyu, walio nje za nchi na ambao wako Tanzania na mikoa yake, wengi waliopata faida yake wanatambua, na hivyo ninavyozungumza wananiona na wanaelewa kazi yangu kwamba sibahatishi wakati ninafanya kazi hii, kwamba jini huyu na elimu naye katika kumtengeneza nje na ndani. Kama nitakutengenezea kwa moyo mmoja na kwa fasaha, basi hana mushkari wowote, hana shida yoyote. Na jini huyu huwa anatengenezwa kwa kutumia kizimba cha mti wa mbuyu. Mmoja yupo ambaye tunatumia kizimba cha mti wa mbaazi na mmoja yupo ambaye tunatumia kizimba cha mti wa mbuyu. Mbuyu jamani, tunajua siri yake. Mbuyu siri yake ni nyumba ya majini waliokuwa wakubwa, na mbuyu una siri kubwa sana kwa waganga, na mbuyu una siri kubwa sana kwa majini. Hivyo basi, wewe kama unahitaji tiba zangu ama unahitaji kutengenezewa chuma ulete wa kukupa mafanikio kwa kila siku, uwe unaingiza pesa kwa kila siku, uwe unaingiza pesa. Tuangalie, kuna wazee sasa hivi wanashinda vijiweni tu, hawana kazi yoyote, lakini unamkuta kwamba ana nyumba, ana maendeleo, anajenga. Wale ndio wanajua jinsi vya kumtumia chuma ulete. Hata vijana wengi sasa hivi wameamka, wanafanya kazi lakini huku wana jambo, wanajua nini kinachoendelea. Jamani, dunia ni siri, mafanikio ni siri. Kwa yoyote mwenye kuhitaji nimtengenezee, hata ukiwa nchi gani ya mbali, mizigo yangu inafika na mizigo yangu ninakutumia. Usishindwe kuwasiliana na Dr. Mustafa kwa alama ya jumlisha 255 763 93 91. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kuraiki na kukomenti kwa kupata vipindi vyangu mbalimbali pamoja tiba na dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.